Tena mataifa watasikia sauti yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Watu watatambua ya kwamba yuko Mungu anayeponya na kutibu kupitia sauti yako, kupitia wewe, maana yeye amesema na kaa ndani yetu. Ndiyo Bwana, nakubali, ndiyo Bwana, nakubali tena, napokea nguvu zako tena, napokea Roho wako tena, napokea neema yako tena. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, Bwana, nawe upo ndani yangu, nawe upo ndani yangu, maana wewe upo, uko na nguvu zako, maana wewe upo na mamlaka yako, maana wewe upo. Roho Mtakatifu unaishi ndani yangu, ndani yangu, ufalme wako upo ndani yangu, maana wewe upo ndani yangu. Yesu anatamani aingie ndani yako afanye makao. Afungua kinywa chako kamwambie Bwana, sasa naomba unisamehe pale nilipofanya ibada kwa mazoea, pale ambapo sikuangaza tena, pale ambapo nilikosa muda na wewe, sikutafuta tena uso wako. Mwambie Bwana, ni wakati ambao nainuka tena kama mwana wako, nainuka tena kurejesha heshima ya jina lako, kama agizo lako ulilonipa ya kwamba niniende ulimwengu kote nikawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wako, lakini nitaweza kwenda nitakapokuwa nimepokea nguvu yako Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana akurehemu, lakini zaidi ya yote mwambie Bwana, nahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ikae ndani yangu ili niweze kuwa shahidi wa neno lako kwa ujasiri, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Libarikiwe jina lako Bwana lipitalo majina yote. Hatukuweza kuangaza tena na watu hawakuweza kuiona nuru yetu, na watu hawakuweza kukusifu wewe kwa ajili ya matendo yetu mema, kwa sababu tulikuwa tumeiacha njia yako. Leo tunarudi tena Yesu, kumbuka rehema juu yetu, kumbuka rehema juu ya kanisa la Tanzania. Tunatamani kuona mambo makubwa yakitokea katika maisha yetu, yakitokea juu ya taifa la Tanzania. Tu tayari Bwana, tunasema ndio. Tujaze na Roho wako Mtakatifu atuongoze, tujaze na Roho wako Mtakatifu atuongoze. Yeye aliye mwalimu wa kweli atufundishe. Yatosha kuishi kama watu wasiofaa, wakati sisi tumefanyika hekalu lako na uko ndani yetu. Ni wakati wa kusema ukuu wako, na watu wote waisikie sauti yetu, watambue ya kwamba uko Mungu unaishi na kutawala katika mazingira tunaotoka. Watu wakisikia sauti yako kupitia sisi, tunainuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Wale wanaotamani kuinuka, natamani wakati wafungue vinywa vyao, wamwambie Bwana, niko mahali hapa, natamani ukanitumie, natamani ukakae ndani yangu, natamani ukafurike kwa viwango vikubwa, ukanitumie kwa viwango vikubwa katika huduma ambayo Bwana amekupa, katika ualimu, katika uimbaji, ukaimbe pamoja na Roho Mtakatifu, katika uinjilisti ukafanye pamoja na Roho Mtakatifu. Bwana.
You worship you.